Miaka mingi iliyopita watu wa kijiji hiki walinitupa ndani ya kisima hiki.
Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na misitu mirefu, kulikuwa na kisima cha ajabu sana. Kisima hicho kilikuwa katikati ya kijiji. Kwa miaka mingi sana, watu wa kijiji walikuwa wanachota maji pale kila siku. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo lilifanya kisima hicho kuwa cha ajabu. Hakijawahi kukauka. Hata wakati wa kiangazi kikali, wakati mito ilikauka na visima vingine vyote vikapungua maji, kisima hicho kilikuwa bado kimejaa maji safi kabisa. Lakini wazee wa kijiji walikuwa na sheria moja kali sana. Walikuwa wanawaambia kila mtu, hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda kwenye kisima hicho usiku. Hakuna aliyekuwa anaelewa sababu, lakini watu wa kijiji waliogopa kuvunja sheria hiyo. Mpaka siku moja, kijana mmoja aitwaye Baraka alianza kujiuliza swali lile lile kila siku. Kwa nini tusiruhusiwe kwenda pale usiku? Baraka alikuwa kijana jasiri sana. Hakupenda kuamini hadithi bila kujua ukweli. Siku moja jioni alipokuwa amekaa na rafiki zake karibu na moto wa kijiji, aliwauliza wazee swali hilo. Mzee, kwa nini kisima kile hakiruhusiwi kwenda usiku? Wazee walitazamana kimya, halafu mmoja wao akasema polepole, kuna mambo ambayo ni bora kuyaacha yakiwa siri. Lakini majibu hayo hayakumtosha Baraka. Kadri siku zilivyopita, hamu yake ya kujua ukweli ilizidi kuongezeka. Mpaka usiku mmoja, Baraka aliamua kufanya kitu ambacho hakuna mtu kijijini aliyewahi kufanya kwa miaka mingi. Aliamua kwenda kwenye kisima usiku wa manane. Usiku ule mwezi ulikuwa umejificha nyuma ya mawingu. Kijiji kilikuwa kimya kabisa. Baraka alitoka polepole kwenye nyumba yao bila mtu kumwona. Akachukua taa ndogo ya mafuta, halafu akaanza kutembea kuelekea kwenye kisima. Kadri alivyokuwa anakaribia, upepo baridi ulianza kuvuma. Miti ya zamani karibu na kisima ilianza kutoa sauti za ajabu. Lakini Baraka hakurudi nyuma. Hatimaye alifika kwenye kisima. Alisimama pembeni yake na kuangaza taa ndani. Maji yalikuwa kimya kabisa. Lakini ghafla, Baraka alisikia sauti ya chini sana ikitoka ndani ya kisima. Sauti ile ilikuwa kama mtu anayenong'ona. Baraka akasogea karibu zaidi. Akaangaza taa yake ndani ya kisima, na hapo ndipo moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu sana. Ndani ya maji alionekana uso wa mtu ukimtazama. Baraka akashtuka na kurudi nyuma, lakini uso ule haukupotea. Badala yake, sauti ile ilisikika tena, polepole sana. Kwa nini umefika hapa? Baraka alitetemeka, lakini kabla hajakimbia, ghafla maji ndani ya kisima yakaanza kusogea polepole, na kutoka ndani yake kikatokea kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Ilikuwa roho ya mwanamke aliyekuwa akitoka ndani ya maji. Uso wake ulikuwa wa huzuni, macho yake yalikuwa yanang'aa kwenye giza. Roho ile ikasema kwa sauti ya chini, miaka mingi iliyopita, watu wa kijiji hiki walinitupa ndani ya kisima hiki. Baraka akasimama bila hata kupumua. Roho ile ikaendelea kusema, usiogope, lakini waambie watu wa kijiji ukweli. Ghafla upepo mkali ulivuma, taa ya Baraka ikazimika, giza likajaa kila mahali. Asubuhi ilipofika, Baraka aliwaeleza wazee wote wa kijiji kile alichokiona. Wazee walinyamaza kwa muda mrefu. Halafu mmoja wao akasema kwa sauti ya huzuni, ni kweli, miaka mingi iliyopita tulifanya kosa kubwa sana. Tangu siku hiyo, watu wa kijiji walibadilisha sheria yao. Badala ya kuogopa kisima hicho, walikiheshimu. Na hadi leo kisima kile bado kinaitwa kisima kisichokauka, kwa sababu watu wa kijiji wanaamini kwamba roho ya mwanamke yule bado inalinda maji yake.